Dakika 90 umeshuhudia kikosi chako cha City Center kikitoka ama kikitoshana nguvu ya 1-1 dhidi ya Kipigwe. Ulikuwa nje pale katika benchi, nini hasa ambacho kimepelekea dakika chache Kipigwe wanapata penati wanaongoza, lakini pia vijana wako wameweza kutumia nafasi ambayo wameipata, lakini wameshindwa pia kutumia nafasi nyingi ambazo wamezipata ili kuipa timu matokeo. Nini hasa kwanza unauzungumziaje mchezo na nini hasa ambacho kimepelekea vijana wako kufeli kupata matokeo katika mchezo wa leo?
Asante. Kwa majina naitwa Alfred Jeremia Ngamilo, ni katibu mtendaji wa City Center. Kwanza nianze kupongeza mchezo, kwa mchezo ulikuwa ni mzuri. Kumbuke kama City Center ni timu ambayo ni timu ya mtaani ambayo imejikusanya kusanya, pia haina wawekezaji wa kutosha, lakini pia tumeweza kujitahidi kwa asilimia kubwa kama ambavyo umeona mchezo umefanyika, tumefanya usajili wa kutosha na wachezaji walikuwa na maintenance kubwa sana kumiliki mchezo. Umeona wameongoza kwa sekunde 30 Kipigwe wameongoza kwa sekunde 30 na tukarudisha goli. Lakini pia kama haitoshi, mchezo huu tuliweza kumiliki kwa asilimia kubwa. Nafikiri kuna mapungufu madogo madogo ambayo kama kocha ataamua kuyafanyia kazi kwa haraka, maana yake game ijayo tutafanya makubwa zaidi. Lakini tupongeze, mchezo ulikuwa mzuri na tuwapongeze pia viongozi wa soka Iringa pamoja na wadhamini kwa kitu kizuri walichotuletea, kwa sababu ni muda mrefu tulikuwa tumepoa Iringa, lakini kwa sasa tumerudishiwa ligi yetu, tunaendelea kupambana.
Malengo ni yapi ya City Center katika msimu huu, hasa mwanzo wa ligi ndio umeanza? Mashabiki zenu mnawaeleza nini juu ya malengo mlionayo ili kuhakikisha kwamba wanawasapoti na kuwapa nguvu muweze kufanikisha malengo yenu?
Kama City Center tuna malengo makubwa. Kwanza kuto kufikia hapa ambapo tupo, tuna mpango wa kufika juu zaidi, mbele zaidi. Kwa mashabiki watupe support, waendelee kutupa moyo. Kama unavyojua kuendesha soka ni gharama, lakini pia inagharimu muda na fedha na vitu vingi. Kwa watupe support, waendelee kutunga mkono, lakini pia kwa hapa tulipofikia City Center, kama unavyojua City Center jukumu letu kubwa ni kuhakikisha tunatoa elimu ya athari ya madawa ya kulevya. Kwa hichi kinachofanyika kwetu sisi ni bora zaidi na ni muhimu zaidi, kwa sababu hapa tunatumia muda mwingi na tunapata fursa kuendelea kutoa elimu ya athari ya matumizi ya dawa za kulevya.
Asante sana na nikutakia kila la heri.
Asante sana.
Majina naitwa Benson Mwanjisi, ni kapteni wa City Center. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo tumeanza salama, tumeumaliza salama. Kikubwa kwa sababu ukiangalia mchezo ulivyo, sisi na wao ni wengi sana, wachezaji wao ni yani ma legend tuseme, wengi sana ni wazoefu kuliko sisi hapa. Kikubwa tumeingia kwenye mchezo, sisi tumewaheshimu, tuliwaacha waweze kupossess mpira kama wanavyo maelekezo. Kikubwa na tumeweza kupambana nao mwanzo mwisho, tumeweza kutoka, tumepata sare ya bao 1-1. Kikubwa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hicho tulichokipata kimoja, japo kwa sisi hapa tulikuwa tunahitaji ushindi kuliko hii sare.
Kuna muda ambao kama City Center mliweza kudominate mchezo, lakini shida ilikuwa ni namna gani kuweza kulifikia lango na kuweza kuipatia timu. Unadhani kwamba kama wachezaji nini hasa ambacho kilikuwa kimekosekana mpaka imepelekea kushindwa kutumia nafasi ambazo mlikuwa mkizipata?
Hapo nadhani kwa sisi hapa nadhani ni wachezaji wetu safu ya mbele walikosa utulivu tu, kutuliza kuweza kuzitumia na nafasi ambazo tulikuwa tunazitengeneza, lakini nadhani mchezo ujao utakuwa vizuri zaidi tofauti na leo. Leo kwa sababu ilikuwa ni mchezo wa kwanza na mwalimu wetu nadhani kaangalia kasoro tulizokuwa nazo, jinsi ilivyokuwa tunacheza. Mchezo ujao nadhani tutaboresha zaidi na tutaweza kuzitumia nafasi zilizokuwa tunazikosa leo.
Unawaambia nini sasa mashabiki wa City Center katika msimu huu wa 2025-26 Ngajilo Super League?
Mashabiki wa City Center kikubwa mimi na hapa wasife moyo, watusupport sisi wachezaji wao. Nadhani itatokea tutafanya makubwa zaidi msimu huu na tunaweza inshallah tunaweza tukapandisha timu kwenda ngazi inayofuata ligi ya mkoa.
Kila la heri.
Asante kiongozi.
Sare ya 1-1 Kipigwe dhidi ya City Center. Binafsi kama kapteni unazungumziaje mchezo, wapi ambapo mmefeli na nini malengo yenu katika msimu huu?
Kitu cha kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeanza mchezo salama, pia tumemaliza mchezo salama. Kiufundi mchezo ulikuwa wenzetu wamejipanga, sisi tumejipanga.
Na iliyotokea ndo haya. Nafikiri tumetengeneza nafasi nyingi, tumeshindwa tu kuzitumia wenyewe, na ukitaka kuangalia mchezo tulikuwa tumeumanage. Kwa hiyo imetokea tu sio bahati, that's why matokeo yamekuwa 1-1.
Unadhani sasa nini hasa malengo yenu katika kuelekea msimu huu ikiwa ndio mechi yenu ya mwanzo? Mashabiki wa Kipigo wategemee nini kutoka hasa kwenu nyinyi wachezaji?
Mashabiki zetu wategemee tu huu ubingwa kwanza tunabeba, kwa sababu mimi nafikiri tuna timu nzuri kuliko timu nyingine yoyote hapa. Alafu kitu kingine wawe na hamasa, waje kwa wingi, waje waangalie burudani, kwa sababu tuna wachezaji wazuri, tuna play vizuri.
Ulikuwa uwanjani ndani ya dakika 90. Nini hasa ambacho unahisi kimewathilisha kuweza kupata matokeo na kuondoka na alama tatu?
Ya, nafikiri ni nafasi, tumepata nafasi nyingi tumeshindwa kuzitumia. Like kama tungekuwa tunatumia nafasi zetu basi tungescore magoli, ingekuwa tumeondoka na ushindi.
Asante, nikutakia kila la heri.